Nini? Walijitenga. So kukakuwa na makanisa ambayo yako chini ya papa na kuna wale ambao walikataa kuwa chini ya nani? Papa. Na tunaambiwa wale ambao walishikilia imani ya zamani, the ancient faith, wakati separation ilipofanyika, kilichokuwa kinaleta hiyo, yani the thin line kwa hiyo separation was that kuna wale walishikilia the ancient faith, imani ya zamani, na kuna wale walishikilia imani potovu ya kanisa la Rumi. Wengine wakaenda nchi zingine, wengine wakaenda kuishi milimani, wengine tunaambiwa waliacha makwao na kuenda sehemu nyingine. Paragraph 2 inasema the faith which for centuries was held and taught by the Waldensian Christians was in marked contrast to the false doctrines put forth from Rome. Their religious belief was founded upon the written word of God, a true system of Christianity. But those humble peasants in their obscure retreats, shut away from the world and bound to daily toil among their flocks and their vineyards, had not by themselves arrived at the truth in opposition to the dogmas and heresies of the apostate church. Theirs was not a faith newly received, theirs was not, their religious belief was their inheritance from their fathers. They contended for the faith which was once delivered unto the saints. So tunaambiwa kwamba kanisa ambalo kwa karne nyingi ilishikiliwa na kufundishwa na Waldenses ilikuwa inatofautiana sana na mafundisho ya kanisa ya Kirumi, na tunaambiwa ya kwamba imani yao haikuwa imani mpya, haikuwa, it was not a faith newly received, hawakubuni hiyo imani. Tunaambiwa kwamba imani yao ilikuwa urithi kutoka kwa baba zao, na tunaambiwa kwamba walipigania ama kutetea imani ya kanisa ya mitume. Hapa tunapata the original blueprint of true reform. Waldenses walipojitenga na uasi, hawakuenda na kubuni imani yao, hawakuenda na kufanya modification katika imani yao. Waliendelea na imani ambayo ilikuwa ni ya baba yao. They inherited the faith of who? Their fathers. Who were their fathers? The Apostolic Church. Na ndio maana ukisoma historia ya Waldenses, it is the longest surviving reform group in the history of the world. It survived for more than 1,000 years because siri yao ni ya kwamba walitetea imani ya kweli ya mitume. Wakati utawala upapa ulikuwa unafunza kuhusu utatu, Waldenses walikataa. Wakati utawala wa kipapa ulikuwa unafunza watoto wadogo wabatizwe, Waldenses walikataa. Wakati kulikuwa na mambo ya kubadilisha siku ya Sabato, Waldenses walikataa. And that is why utapata kwamba Waldenses pia walikuwa na the true message about the sanctuary. Ukienda ikianza hii chapter ikianza, kuna sehemu in Great Controversy page 61 paragraph 1 inasema, in every age there were witnesses for God, men who cherished faith in Christ as the only mediator between God and man, who held the Bible as the only rule of life, and who hallowed the true Sabbath.
Tunaambiwa kwamba katika kila kizazi Mungu amekuwa na mashahidi wake, watu ambao wamemwamini Yesu kama mpatanishi wao, watu ambao wameshikilia Biblia kama mwongozi wa maisha yao, the only rule of life, na wametii sabato ya kweli. It has always been there in every age. Katika kila kizazi Mungu amekuwa na mashahidi wake wa kusimamia na kutetea ukweli wake. Ndio maana sasa hivi duniani reformation inaendelea, lakini reformation inapoendelea, najua shetani ni mjanja. Shetani akiona kwamba mbingu inafanya kazi special duniani, shetani huwa ako na tekniki inaitwa hijacking. Anafanya nini? Ana hijack. Ama anafanya kitu inaitwa counterfeiting. Counterfeiting. Hijacking ni ile gari imenunuliwa Mombasa, inafaa kufikishwa Eldoret. Kufika hapo Limuru, watu wanasimamisha driver, wanamwambia tunaomba utupee lift. Watu wanaingia kwa gari, alafu wanaonyesha bunduki driver, wanamwambia ikiwa unapenda uhai wako, acha hii gari na uondoke na uchukue simu na kila kitu. Ama wanaleta driver wanamtupa kwa forest, wanafanya nini? Wanachukua gari. Hiyo inaitwa kuhijack. So shetani huwa ana hijack. Venye alihijack kanisa gani? Ya SDA. Ya SDA ilikuwa hijacked. Ilikuwa ni meli ya Mungu inaelekea Canaan. Lakini shetani akakuja akaondoa captain, akaondoa mainjinia, akaondoa nani na akaweka watu wake hapo. So watu kule wanajua kwamba captain ama nahodha ni mtu wa Mungu, kumbe ni watu wa chama ingine. Counterfeiting ni kuandaa kitu fake. Si mmesikia kuna noti fake ya 1000? Sasa shetani akiona kwamba Mungu ameleta matengenezo ambaye ni genuine, shetani anaandaa matengenezo fake. Na si mnajua fake inakaribiana na ukweli? Yes. Akiona kwamba matengenezo ambayo Mungu ameamua kuamsha watu wake nayo ni fundisho la One True God, anaamsha pia yake na watumishi wa kwake ambao wanahubiri nini? One True God. Lakini hata ule mtu ambaye anaandaa noti fake ya 1000 atawahi toa original? Hawezi. So hata shetani ajaribu kufanya counterfeit namna gani, hawezi toa original. Na shetani hataki kutoa original, maana atakuwa amepoteza lengo lake. So sababu yake ya kutoa matengenezo fake ni kuconfuse watu, kuconfuse watu ambao they are honestly seeking for the truth. So ndio maana unaona ya kwamba duniani kuna matengenezo. Mungu ameleta uamsho duniani mzima, na pia shetani amefuata tu huo nyuma na akaanzisha pia matengenezo fake, false, inaitwa false reformation. Kwa wale ambao wamesoma historia ya Martin Luther, Mungu alipomwamsha Martin Luther, shetani alifanyaje? Aliintroduce kitu ambayo inaitwa fanatism. Fanatism ama extremism. Ndio kukakuwa na kitu inaitwa Peasant Revolution, na wakasema ya kwamba Martin Luther ndiye ameanzisha revolution, ati amechochea maskini wakatae kutawaliwa na nani? Matajiri. Na watu maskini wakakataa pia mambo ya serikali. Serikali ilitoa crackdown na watu zaidi ya 10,000 wakafanya nini? Wakauawa. Na aliyelaumiwa ni nani? Martin Luther. Na hao Peasants Revolution ilikuwa Mafundisho mengine ya Martin Luther. It was a terrible time for the Reformation. The same thing is happening today. Saizi shetani ameleta vuguvugu ya matengenezo, lakini haijengi juu ya misingi ya mitume na nani?
Na manabii.
Sisi tunaojiita wana matengenezo tunapaswa kurithi imani gani? Wana matengenezo wa Adventista wanapaswa kurithi imani gani? Shosha amepata hiyo, amesema ya pioneer. Mababa zetu wa imani ni akina nani? Eh? Wale ambao walianzisha imani ya Kiadventista. So if we are to reform, we must go back to the ancient faith. Ancient faith to us ni imani ambayo Mwenyezi Mungu alianzisha baada ya 1844. That is the ancient faith for us. Mungu hajatupa kazi ya kukosoa msingi ambao ulijengwa mwaka wa 1844. Mungu hajatupa kazi ya kumanufacture, kutengeneza mafundisho mengine mengine juu ya ile msingi. In fact, tukisoma early writings tunaambiwa kwamba Mungu already ashaandaa foundation, jukwaa fulani ambayo kabla ufikie usimamie hiyo jukwaa lazima upitie hatua ngapi? How many steps? How many steps? Eh? Tatu. Three steps. Eh? Lazima ukanyage hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu ndio usimamie kwenye jukwaa. Lazima uamini ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Wa tatu. Na Ellen White aliona kwamba kuna watu ambao walikuja wakakagua huo msingi na wakasema hapana, huu msingi umewekwa vibaya, huu msingi haujajengwa vizuri, lazima tubomoe na tuanze kutengeneza tengeneza. Hiyo ndio Waadventista walifanya. Waliona kwamba msingi haukuwa umejengwa vizuri, wakaanza kufanya renovations. Wanaondoa mbao ya Mungu wanaweka ya kwao, wanatoa one true God wanaweka Trinity, wanatoa version ya kweli ya humanity of Christ wanaweka ya kwao, wanatoa version nzuri ya nature of sin wanaweka ya kwao. That is what they did. Eh? Kuna wale ambao walikuja wakaangalia jukwaa wakasema kwamba hii haijajengwa vizuri, wakaachana nayo completely. Kuna wengine walijaribu kusimamia hatua ya kwanza, hatua ya pili, hadi wakasimamia kabisa jukwaa, alafu wakaanza kuwa na mashaka, wakasema hapana, it seems hapa si kwenyewe. Wakafanya nini? Wakashuka. That is what is happening now. Ndio maana some of our visitors ambao wamefanya uchunguzi vizuri wanapata ya kwamba there are several groups of what? Reformers, na wanashangaa mbona hakuna reformation group ambayo ni ngapi? It is united as one fold, as one fold. The truth is Mwenyezi Mungu anataka kanisa lake liwe kundi ngapi? Yeah. Lakini unajua pia wale ambao vuguvugu lao halikutoka kwa Mungu hawawezi unite na wale ambao walitoka kwa nani? Maana makundi mengi ambayo ni counterfeit reformations yako na mafundisho potofu, si ndio? Mafundisho potofu. Sasa kundi ambalo liko na fundisho potofu inaweza kuungana kweli na kundi ambalo liko na ukweli? It cannot. It cannot. Unajua, mimi nimekuwa nikiangalia makundi mengi ya wanamatengenezo Kenya nzima, na huwa ninahuzunika.
Nimeanza kurealize ya kwamba kila ambacho wana matengenezo walitorokea kule GC wanaandaa nyingine. Sijui kama mmenipata. Eh? Si walitoka GC wakisema kwamba wameanguka, wakasema hata imekuwa Babeli, lakini I've realized ya kwamba reformers are now creating multiple Babylons. Sijui kama mnanipata. Yes, maana wengi wanaondoka kwenye msingi na wanajenga msingi ya kwao. Unajua, kuna siku nimeona mtumishi mwingine mwana matengenezo maarufu amechukua muda wake karibu risali moja akikemea some of prominent pioneers wa Kiadventista. Mtu ameamka asubuhi kabisa na akasema kwamba leo nitaandaa video ya kukemea Uriah Smith, ya kukemea kina James White, just because ujumbe alio nao ulipingwa na akina nani? Kina Uriah Smith. Kaona kwamba the best way of defending himself ni kukatakata miguu kabisa nani? Nilipoangalia hiyo nilimhurumia sana, na nikajua kwamba when you build upon that platform, hiyo ni kama kuanzisha dini nyingine. Unajua kuna mafundisho ukianza kufundisha leo, hata Ellen White akifufuliwa akusikie atasema ya kwamba hii ni strange, this is a strange thing. Uriah Smith ama James White akifufuka aone the mode of preaching of some of our people. Unajua Mwenyezi Mungu alipozalisha Kiadventista ama imani ya Kiadventista aliwapa pia the right method of preaching, lakini pia it is very sad ya kwamba some of our friends in the Reformation wameanza kutengeneza mbinu zao za kufanya nini? Za kufanya mahubiri, na hizo mbinu zinawafanya wawe wakali sana, wawe na kiburi sana. Nakumbuka tulipokutana na mzee Karoki, tulikuwa tukifanya discussion kuhusu suala la using debates in preaching, na I was sharing kile ambacho there is a quote ambayo iko kwenye kitabu cha Ministry of Healing ambayo inasema kwamba Christ method alone will bring true success. Yaani method ya Yesu peke yake, njia ya Yesu peke yake ndio italeta nini? Mafanikio. And there was another quote ilikuwa inasema kwamba mahubiri ya kutumia debates ama mihadhara si mbinu ya nani? Mwenyezi Mungu. And it is very sad because we have reformers ambao wanatumia mbinu ambazo zimepingwa na nani? Yes. And it becomes more sad because inabidi tena mafungo ya Biblia na roho ya unabii ifanyiwe soma ili support whatever they are doing. It is so sad pia because reformers wamesahau ya kwamba truth is always unpopular. When truth is unpopular, you cannot expect majority to embrace it. Huwezi tegemea kwamba wengi wafanye nini? Washikilie. You cannot expect. Hata the day Mwenyezi Mungu alinipa uwezo nielewe ujumbe huu wa matengenezo, nilijua ya kwamba very few will be willing to accept nini? This message. Because nilijua Kwamba for the purpose of the Lord to be fulfilled, lazima panga. Unajua kuna ujumbe, sijui ni nabii yupi kwenye Biblia aliambiwa ya kwamba achilia the sword imwage damu. Achilia upanga ufanye nini? Si ati Mungu alikuwa anasema ua, lakini alikuwa akisema kwamba acha ukweli ufanye nini? Ukate, upenye vizuri. Lakini nao there is a strain of reformation ambayo inapeana ujumbe ambao it is very liberal. Liberal kwa Kiswahili ni
Haina yani uko free, una mipaka.
ujumbe ambao ni very free, ile yenye mchungaji wa sermon anafanya mahubiri alafu anasema wangapi wanataka ubatizo? Watu 50 wanajitokelezea na wanapelekwa wapi? Mtoni direct. Wakati roho ya unabii Ellen White alisema kabla watu wapelekwe mtoni lazima waandaliwe. Lazima wafanye nini?
Maandaliwe.
Waandaliwe. Lazima pia wafunzwe kuhusu reforms ambazo wanafaa kufanya ndani ya maisha yao. Lazima mabadiliko ionekane ndani ya maisha yao. Unajua, from the beginning Mungu hajawahi kuwa interested na nambari. Mungu hajawahi kuwa interested na nini? Numbers. He has never been interested with numbers. In fact, sijui ni sehemu gani ambayo Uriah Smith alisema kwamba, nadhani ni kitabu ya Daniel and the Revelation, alisema ni heri kuwa na watu watatu who are living members in Christ kuliko kuwa na watu 300 ambao wamekufa kiroho. So najua nilipokutana na rafiki yangu ambaye alikuwa amekuwa mtumishi wa shetani kwa miaka zaidi ya 20 na kitu, alikuwa former Satanist, alikuwa mchawi mkubwa sana duniani, lakini alikuja akaokolewa na Yesu. Siku moja akiwa ananipea ushuhuda, akaniambia kwamba mara nyingi tunaangalia kwamba watu ni wengi sana kanisani, lakini aliniambia kipindi hiyo akimtumikia shetani walikuwa na kitabu yao ambaye inaorodhesha Wakristo waaminifu kwenye kanisa fulani, kwenye eneo fulani, walikuwa na details yote. Na aliniambia Wakristo ni wachache sana duniani. Aliniambia unaweza kuwa unaona kwamba kanisani mko watu 100, 200, 1000, lakini kitabu ikifunguliwa wale ambao ni wa kweli kabisa wanaweza kosa kufika 10. Wanaweza kosa kufika ngapi? Mimi namwambianga Yesu atusaidie sana kama kanisa lake. Atusaidie sana. Sisi si wengi. Lakini atusaidie tubadilike ili angalau wengi tuingie wapi?
Unajua shetani huwa anaongeza watu kanisani. Eh? Nani amewahi ona kanisa ya Pastor Ezekiel? Ako na washiriki wangapi?
Wengi sana.
Kanisa ya Pastor Ezekiel ni eka 3. Na kila Jumapili watu 45,000 wanaketi. 45,000. Kuna wakati alifanya crusade Nairobi, akajaza Kasarani. Capacity ya Kasarani ni 60,000. Tangu Kenya ipate independence, hakuna mwanasiasa aliwahi jaza hiyo stadium. Hata Raila Amolo Odinga, who was the most popular politician, the most influential, hakujaza wapi? Yes. Hiyo nguvu ya Ezekiel inatoka wapi?
Kuzimu.
Inatoka kuzimu. Ndio maana wakati mwingine when a reform group isipo advance nia ya Mwenyezi Mungu, watapata usaidizi wa nani? Kuna wakati sijui ni nani nilikuwa namwambia ile siku kama SDCR tutaacha kumfanyia kazi Yesu, ni nani atatutumia? Shetani atatutumia. Na shetani atatudanganya sana. Tutakuwa tukibatiza watu 100 na watu wanasema nini? Haleluya. Sisemi ya kwamba tukiwa na Yesu hatuwezi batiza watu 100, lakini there is a way ambaye shetani akiwa kwenye upande wako anakufunga macho ili udhani ya kwamba bado mko na nani? Yesu. Kuna siku kanisa la SDA limekuwa na mkutano Kenya, na during hiyo mkutano sijui watu elfu ngapi walibatizwa. They took the same meeting to Rwanda. Watu zaidi ya 100,000 wakabatizwa wapi? Utaconvince huyo mtu ya kwamba hawana Yesu, na wewe hujabatiza hata wenye wanapiga kura. Eh? Mtu atakwambia ndio tumeshika Trinity, hatufuati mafundisho ya afya na kila kitu, lakini huoni penye Yesu anafanya kazi among us. Eh? Atakwambia tukifanya extra music extravaganza Nakuru tunajaza, na president wetu wa division anapewa presidential escort, eh? Mapikipiki ile nyeupe na iko na alama hapo, inafanya nini? Inaongoza njia, eh? Alafu kuna magari V8 karibu 20 na kitu, alafu kuna hizo presidential motorcade inalia kama ambulance. Ukipata kiongozi wa kanisa yako anafanyiwa hivyo, jua nyinyi mmepotea. Hata mimi mkiwahi niona nikifanyiwa hivyo, mjue tumepotea. Ni ile as reformers we need to be aggressive and do the best we can in terms of evangelism. We need to be aggressive and do the best we can. Kuna wakati tulifanya crusade sehemu moja kule Uasin Gishu kwa kina Franco inaitwa Wanifa. Tukafanya crusade ya wiki 2, and after the 2 weeks mtu mmoja pekee akafanya nini? Akajitokeza. Mimi nikawa nimefurahia moyoni, lakini washiriki wengi walikuwa wanauliza, kwani hii kanisa yetu hatuna nguvu kabisa? Yaani wiki 2 yote spending 2 weeks na maelfu ya pesa na mchungaji amefanya nini? Ametokea. Mama ambaye alitokea kwenye hiyo crusade alikuwa ni mama, lakini aliposikia mafundisho ya afya na nini, hakuna mtu alienda kuambia mama funga sabuni. Yeye mwenyewe alikuja kueleza Neno la Mwenyezi Mungu, nikajua kwamba sitendi haki nikifanya nini, akishukia wanawake nywele na kuangalia na nywele wao. Akasikia mafundisho ya afya within one month, hata haikumaliza one month, yeye tu alisikiza mwalimu wa afya venye anafundisha na akafanya maamuzi ya kufanya nini, kuachana nazo, kuachana nazo. Baada ya hiyo one month tulikuwa na makambi. Sasa wakati mtumishi anaita wito, yule mama akajitokezea. Sisi watumishi tukawa tunashangaa, tutafanyia nini huyu mama mwingine? Lakini huwa tuko na hizo vikao vya kuongea na wale ambao wanataka ubatizo. Sasa tulipomhoji huyu mama, kwa baptismal candidates wote ambao tulikuwa nao, yeye ndiye alikuwa number one. Yani number one in the sense alikuwa amefuata hatua zote za kujitayarisha kwa ajili ya nini? Ubatizo. Nikasema kwa kweli Mungu ni wa miujiza. Alafu baada ya muda fulani huyo mama akawa amehama kwa sehemu fulani pale, so tukapoteleana karibu miaka 2. Kuna wakati so mimi na yeye tulipoteleana, lakini walikuwa wakiongea na watumishi wengine kama Pastor Koech wa Kiambu. Sasa mimi mwenyewe I was interested kujua bado huyu mama hata akiwa mbali bado anashikilia imani. Kuna siku alikuwa ameenda kufanyiwa operation mguu, so nikawa nimemtembelea. So tulikuwa kwa sitting room hivi na watu wa ukoo wake. Alipokuwa akiongea, yaani nakwambia alitetea hii imani na hata akamwambia mother-in-law yake, mimi niko kwa kanisa ya wapi? Hao watu. Na yaani alikuwa anasema kabisa kwamba mimi nimeshikilia imani na siwezi acha.
Amen.
So nikajua kwamba mkihubiri ukweli kwa uaminifu, Mungu atawaletea wa kwake,
Amen.
na wa kwake si wengi. Wa kwake si wengi ambao watakuja kushikilia neno kabisa kwa uaminifu. Mimi nilipoona hiyo kwa mkutano yoyote ambayo huwa inafanyika, namwambianga Mungu walete wa kwako, maana pia shetani akiamua kuhangaisha anakusanya wale watu wasumbufu, anawafanya nini? Nakwambia wazee wa makanisa na washiriki mtakonda, maana mtakuwa mkisumbuliwa kila sababu. So najua mchungaji alipokuwa akihubiri alieleza sehemu nyingine ambayo alienda, it was in Migori. Yaani wakifanya visitation wanasema kwamba sisi ni watu wa kanisa fulani, na unapotaja tu ya kwamba sisi ni watu wa kanisa ya Wakwiri, wanasema kama ni Wakwiri fanya nini? Ingia. Okwiri alikuwa the only person kwa hiyo sehemu ya Migori alikuwa anashikilia imani, lakini alikuwa na jina nzuri, ako na tabia nzuri na message iko na yani inavutia. Juzi nimetembelea Migori na tukapata wito ya mgonjwa fulani alikuwa anataka aombewe, so tukamtembelea huyo mgonjwa, tulipokelewa vizuri kabisa na wale watu, yani walitupokea vizuri. Unajua, kama unaamini ya kwamba Shosha amepotea, utamruhusu akuja aombee mgonjwa kwako? Si hata anaweza kutia mapepo.
Lakini ukiona mtu anakuambia kuja ombea nani, ujue kuna venye anakuregard. And that is the thing tunahitaji kama wana matengenezo. Kuna sehemu zingine hata uende ufanye crusade ya mwezi mmoja, ujumbe hauwezi penya, maana utaambiwa kama wewe ni wa ile kanisa ya mtu fulani, ile vituko huyo mtu amefanya huko, hata atuambie nini, hatuwezi fanya nini, hatuwezi kubali. So tuombee sana movement ya matengenezo duniani, na tujiombee pia shetani asituhijack na tufulfill lengo la Mwenyezi Mungu. Jana nilieleza ya kwamba one of the reasons why SDCR was brought into existence ni ili kuandaa watu wa Mwenyezi Mungu ambao watakuwa part of the 144,000. Mnaelewa? Mwaka wa nadhani ilikuwa mwaka wa 2023 tulikuwa na akina Mzee Karoki, nadhani hata Mose alikuwa na Gashiri. Tulikuwa na mkutano wa matengenezo kule, ilikuwa kule Nakuru. Kuna mtumishi anaitwa Ndacha alikuwa na nia ya kureunite various reformers. So tulipofika kule tukaongea na tukaona kwamba kila ambacho kinafanya wana matengenezo wasikuwe one unit ni difference of doctrine, na ikakuwa very clear ya kwamba kulikuwa na only two groups. Though kulikuwa na karibu makundi 10, lakini tulipofanya discussions ikaonekana kwamba we are essentially how many groups? Two groups. Wale ambao wameshikilia imani ya SDA ya zamani na wale ambao wameshikilia kitu inaitwa New Light. New Light ni mwanga mpya. Those were the two groups. Na nakumbuka nilipewa nafasi ya kutetea imani ya Waadventista wa zamani na ya kuelezea mbona tunafaa turudi kwenye msingi huo. Na wale mandugu pia walipewa. Nakumbuka mzee mmoja kutoka Njoro anaitwa Madogo, na yeye alikuja na karatasi kubwa ameandika ya kwamba tunastahili kushika nini? New Light, kwamba character of God, peace treaty, yani original sin, mambo mengi ilikuweko hapo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata wale watu ambao walikuwa undecided kwenye huo mkutano waliona kwamba the idea ya kwamba tunafaa kurudia mapito ya zamani ilikuwa na mashiko zaidi, ilikuwa na mshiko zaidi. And mimi huwa ninafurahi kwa sababu tangu tulipoanza matengenezo we've never been accused ya kwamba tumeshikilia fundisho ambalo lilipingwa ama halikuwepo kwenye wakati wa pioneers. There kuna accusation imewahi tokea. Maana we are never against new light, we are against mwanga mpya ambao unapingana na nini? The old truths. Kama Mungu alionyesha Waadventista wa zamani ya kwamba Mungu ni mmoja na Yesu alizaliwa na nani? Alafu useme nimepata mwanga mpya, na huu mwanga mpya unasema ya kwamba Mungu ni wangapi? Tutakubali kweli hiyo new light? Is that even new light ama ni new era? So shetani ameleta kitu inaitwa new era, lakini anavalisha koti na anaandika jina New Light. So kama wana matengenezo, we need to be very careful.
Tuweze kudistinguish between new light na new era, na tuweze pia kuangalia hii movement, is it the real true reformation ama ni counterfeit inayotoka kwa shetani? Maana shetani pia naye halali, anafanya kazi usiku na mchana ili aweze kuangamiza kanisa la nani? La Yesu. Sawa sawa. Nani ako na swali hadi hapo? Yes, ndugu Moses.
Swali yangu
Yes.
ni nimesoma nini hiyo Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume 18
28,
28.
yani sana sana wenye wanafanya debate nilipata wanasoma hii fungu, wanasema pia Paulo alikuwa anafanya debate na watu.
Yes.
Tusome tu alafu nione.
Hii ni Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28. Nani ako hapo?
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Nasoma. Yes. So tunaambiwa kwamba walimu ambao wanatumia mijadala ama mihadhara wanatetea wanachofanya kupitia hiyo fungu.
Ati hata Paulo alikuwa anafanya mihadhara
Wanasema kwamba Paulo alikuwa akifanya nini?
na watu, alikuwa anafanya mihadhara.
Alikuwa anafanya mihadhara. Unajua, ukisoma Biblia mzima, hata tukianzia vitabu vya Injili, unajua tunaambiwa kwamba our perfect example ni nani?
Yes.
Yesu, si ndio?
Ndio.
Alikuwa the greatest preacher. Wakati wa Yesu si kulikuwa na opposers of truth, lakini did we ever see an instance whereby Yesu anasema acha nikuje nitoa hoja zangu kwa dakika 10, alafu wewe ukuje utoe hoja zako kwa dakika 10, na lugha ambayo inatumika hapo ni lugha ya matusi, eh?
Yes.
So unapokuja in the times of Paul, pia ukiangalia ministry ya Paulo nzima, ndio Paulo aliweza kudefend imani ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu mbele ya Wayahudi na mbele ya kila mtu, lakini haikuwa kwa njia ambayo tunaona walimu wa mihadhara saa hizi wakifanya nini.
Wakifanya
Mumesikiza lugha ya walimu wa mihadhara, eh?
sana.
Mimi kuna wakati niliwahi ona mhadhara kati ya Mkristo na Muislamu, lakini sikumaliza, maana the language ambayo was being used was clear to me ya kwamba Yesu hawezi kuwa wapi. The manner in which Waislamu walikuwa wanazungumza kuhusu Yesu, nikajua hata Yesu ako na huruma. Nikajiambia kama ningekuwa Yesu na nisikie watu wakiongea hivi, ulimi ingekwama kweli. So Paulo ndio aliweza kushinda Wayahudi mbele ya watu wote, lakini he spoke in the language of who? Christ. Sauti ya upole. Aliwaheshimu hata wapinzani wake Wayahudi, hakuwaongelesha vibaya, hakuongelea in a rough way. So walimu wa mihadhara ni very rough. Hata nilikuwa nikiongea na ndugu rafiki yangu mmoja, alikuwa mshiriki wa mwalimu mmoja wa mihadhara, na Kutoa koti na anasema, nani huyo anapinga fundisho yangu? Kuja hapa mbele tupambane. Hiyo ni roho wa Yesu kweli?
Twende online, tupambane online, tupambane TikTok live.
Tuende online tufanye nini? Unaona sijui majibu kwa mwalimu fulani. Kesho yule mwalimu pia anatoa majibu kwa mwalimu fulani. Hiyo ndio kazi kweli Yesu ametupa kama wanamatengenezo? No. Acha nisome nukuu moja ambayo E.G. White alizungumzia, ni Gospel Workers GW 92. Nasema hii ni Gospel Workers page 377 paragraph 3, na inasema, generally the influence of discussions upon our ministers is to make them self-sufficient, exalted in their own estimation. This is not all. Those who love to debate are unfitted for being pastors of the flock. They have trained their minds to meet opponents, to say sarcastic things, and they cannot come down to meet hearts that are sorrowing and that need to be comforted. Tunaambiwa ya kwamba the influence of discussions, the influence of debates inafanya wachungaji wakuwe nini? Self-sufficient and exalted in their own estimation.
Unasema tu.
Hii ni GW 367, 377 paragraph 2. Napata walimu wa mihadhara wengi wako na kiburi kabisa. Musawa hapa aliniambia, yeye aliambiwa nilianza kuhubiri 206, wewe ulikuwa wapi? Naona sijui mlikuwa mkiongelea nini. Nilianza kuhubiri 206, wewe ulikuwa wapi? Juu Musawa ameshare kuhusu Eastern Question ya kwamba King of the North ni nani, na mwalimu wa mihadhara akubali hiyo. Sasa hiyo mambo ya 206 ikaingia kwa ajili ya kumdunisha tu. Alafu inasema kwamba they have trained their minds to meet opponents and to say sarcastic things. Yaani wametrain akili yao kupambana na nani? Yeah, their opponents. And to say sarcastic things. Yaani wamezoea kusema nini?
Mambo ya machungu,
Si mambo machungu.
mambo ya kuudhi,
Eh?
Kejeli.
kejeli,
Mambo ya kejeli. Yes.
Sarcasm.
Mambo ya kejeli. Wewe hujui kitu, hujawahi soma, acha nikufunze.
bado mtoto mdogo.
Na kuna sehemu inasema kwamba young preachers should avoid discussions, for these do not increase spirituality or humbleness of mind. In some cases, it may be necessary to meet a proud boaster against the truth in open debate. But generally, these discussions, either oral or written, result in more harm than good. Wahubiri wachanga wanawaambia kwamba they should avoid what? Mambo ya discussions. Na tunaambiwa kwamba kuna situations ambazo inaweza kuwa necessary proud boasters wafanywe nini? Watulizwe in those debates. Lakini those discussions generally they do more harm than what? Than good. Niko na ndugu mmoja anatoka Dar es Salaam. Yeye ananijua vizuri sana, anajua Kiprop ikifika pahali ambapo kuna majibizano, mijadala kalikali, yeye anafanya nini? Anajiondoa polepole.
kule Dar es Salaam alipokuwa anafanya introduction akasema, hapa hatufanyi nini? Hatufanyi debating. Aliweka ikuwe clear sana. So unajua kuna mtu aliwahi niambia, lakini si kwenye hizi mihadhara na mijadala watu wanaokoka. Hatukatai ya kwamba watu wanafanya nini? Kuokoka. Hata mwalimu wa afya atakuambia kwamba kuna njia nyingi sana za kufanya nini, za kutibu, lakini kuna ile njia ambayo inakubaliwa na nani? Na Mungu, si ndio mwalimu? Kuna nyingi, Wachina wako na ya kwao, hata wachawi wako na njia yao ya kufanya nini, ya kutibu, lakini there is that method ambayo it has been approved by who? By God. Na si ya kwamba tuko na maadui na hao walimu, they are my friends. Ni ile hata mimi nikiwa na wao nawaogopa sana. Mimi nikiwa na wao nanyamaza sana muda mwingi, maana mtu ambaye ashajizoesha mambo ya mihadhara hamtawahi jadili Biblia na muelewane, especially kama hamuoni in the same light, utakwazwa vibaya sana. Hata kuna wakati rafiki mwingine aliniambia, wewe umeona venye Uriah Smith amechafuliwa, siuende uandae video yako. Nikamwambia kama kuna kitu siwezi jaribu ni hiyo. Nikamwambia kwanza kabisa, kwa mambo na majibizano, mimi siwezi sawa. Nikamwambia huyo ndugu ya kwamba mimi siwezi sema ati naanza kurudishiana maneno na nani, na mwalimu fulani. Yule ni mtu ambaye amefanya hiyo kazi kwa zaidi ya miaka 20. Si nitakuwa nimempea uwanja mzuri ya kuchafua ukweli, si ndio? So sometimes ni better kukaa mjinga, lakini you know whatever you are doing. Alafu one thing ambayo I know, ukweli itasalia kuwa ukweli hata isipotetewa, maana Mungu atawaonyesha watu wake nini? Ukweli. So ndugu zangu, nimeguzia hili swala because I've been approached, nimekuwa approached na some people wakiulizia pia our position kwa swala la nini, mihadhara na mijadala na nini, lakini ningependa niwaeleze ya kwamba that is not our way of working, na ni kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linatuambia hivi. Ndugu, niko na dakika ngapi?
23.
Sawa.
Mwalimu, mimi niko na swali ambalo ningependa uweze kuweka wazi.
Yes.
Hamjambo?
Jambo.
Hiki ni kikundi kimoja ambacho ni cha SDCR. Mtu anaweza uliza, je, ni hiki tu kikundi ambacho kinaandaliwa kwa 144,000 ama ni hiki tu kikundi cha ukweli ama kuna vingine ambavyo ni vya ukweli ambavyo si hiki, ili tusikuwe tuna
Sawa sawa. Nadhani niliguzia hiyo point jana, nikaeleza kwamba Mungu anafanya revival sehemu nyingi duniani. We are not the only ones ambao Mungu ameleta mwanga wa matengenezo. We are not the only ones. Na nikaelezea kuhusu ndugu kutoka South Sudan ambaye alinitembelea, na kwenye mazungumzo yetu tulipojaribu ku exchange ideas, nikakuta ya kwamba yule ndugu kila ambacho karibu miaka 6 ndio Mungu aliniongoza nijue is the same thing pia yeye anafanya nini, anajua. Na last week before tukuje makambi, niliandikiwa ujumbe na mtu mshiriki wa kundi moja kule South Sudan, simjui, lakini aliniambia kwamba baada ya kufanya research amepata ya kwamba kanisa la Fundisho moja tukaguzia, akaniambia, wewe, what is your view kwa fundisho fulani? Nikamwelezea, akaniambia ninashukuru sana, hili fundisho limenisumbua, lakini ni vizuri sana, kila ambacho unaona ni kile ambacho pia mimi nafanya nini, naona. Hiyo inaitwa the power of the spirit of who? God. Mwaka wa 2023 tulikutana na mtumishi wa kundi fulani kule Kisumu. Yeye alifanya matengenezo mwaka wa 1997. Tukafanya discussion ya masaa 6 na tukakubaliana on all points. Mimi nikafurahi sana. Yule ndugu alipoanza mkutano matengenezo 25 years ago, alianza pia akiwa na nia ya kusimamia foundation ama platform ambayo pioneers walikuwa wanafanya nini, walikuwa wanasimamia. The same thing ilikuwa inafanyika Uganda, the same thing ilikuwa inafanyika kule Tanzania. Though kazi Tanzania ni ngumu sana, maana shetani ameleta counterfeit sana huko, hata mwanamke hawezi ngumu sana kuona pulpit. Ilichukua karibu siku 2 ama 3 tuwafundishe kwenye Biblia roho ya unabii na hata historia ya Waadventista ya kwamba wanawake wameruhusiwa na Biblia kufanya nini? Kufundisha. Na kuna wengine walikubali, kuna wengine wakaondoka kwa mkutano, honestly, hawakumaliza mkutano wakaondoka. Lakini mimi ninafurahia the fact ya kwamba God is working in the hearts of his children kuwa establish ndani ya ukweli, hata kwenye hizi makundi mengine ambao wamekuwa hijacked kwa hii mambo ya counterfeit reforms. We have sincere people in them. Kuna mama mmoja aliwahi kuja kwenye kanisa letu kule Uasin Gishu, Sabbath School ya Pastor Karechi, akasikiza fundisho letu la 144,000. Mwanzoni alikuwa anapinga sana, lakini tukafundishana polepole, hey, akashangaa, mbona hii fundisho hatujawahi funzwa kule kwetu? So akaniambia mnipee vitabu yote ya hii fundisho. Akasema mimi lazima niende nifundishe kule kwetu. Mimi nilisikia tu siku moja pia mzee Karoki anaalikwa in that group. Si mnaona kulikuwa na positive influence. Wana matengenezo pia wanasaidiana. Mwalimu wetu amekuwa akinielezea kuhusu reformation ambayo inaendelea kule Kisii, na nimefurahia sana kuhusu kazi nzuri ambayo inafanyika huko. Kabla Yesu arudi, Kristo atakuwa ameguza sehemu zote kwa ajili ya kuandaa watu wake. Atakuwa ameguza sehemu zote. No place will be left untouched. Na Mungu atang'oa watu wake wote kwenye makanisa ambayo ameasi. Si nimeeleza hata kuhusu mama Mkatoliki ambaye aling'olewa kuhusu Mkatoliki na ni mwaminifu hadi leo. Mungu atafanya hiyo kazi and he will establish us in the truth. Sisi ambao tumejaliwa kukaa katika ukweli kwa muda, tuhakikisha kwamba tusiwe sababu ya kuwakwaza kondoo ambao Yesu anafanya nini? Anang'oa. We should never be a reason ama kuwa stumbling block.
Na tunaona ya kwamba wakati ambao kulikuwa na maandamano, sisi kama wale ambao tunaelewa Biblia na tunaelewa ukweli wa Mungu, tukiingia pale tulikuwa tunasaidia wale wako nje, si kwa sababu ya Waislamu. Hatukuwa tunaongea kwa sababu ya Waislamu, tulikuwa tuna defend wale ambao wako nje ili wasie wakaweza kuvutwa na kupotezwa, na tulikuwa tunawasaidia. Lakini tukiangalia ushauri ambao Paulo anapeana katika kitabu cha Timotheo wa pili Timotheo wa pili 2 mstari wa 24 anapeana juu ya vile ambavyo unafaa uweze kuendesha mahubiri ama kuweza kufikia wale ambao hawajamjua Mungu. Nakumbuka siku moja nilibebwa na mtu na pikipiki, nikaenda na sinyamazaki, nikibebwa na mtu ni lazima nimpe neno moja ama mbili juu ya Mungu. Nikaanza kumhubiria. Nilipoanza kumhubiria, tukafika mahali akaniuliza, na wewe ni wa kanisa gani? Nikamwambia mimi ni wa Seventh Day Adventist. Akaniambia hapana, wewe si wa Seventh Day Adventist. Wa Seventh Day hawahubiri hivyo. Nikashindwa, kwa nini wanahubiri? Inafaa tuweze kuomba Mungu, kwa sababu hii kazi ya kuhubiri ni kufikia watu, si yetu, ni kazi ya Mungu. Tukubali ama tuombe Mungu atutumie vile ambavyo Mungu atatutumia. Akitutumia mwenyewe ni kazi rahisi sana kukomboa wale ambao wako katika dunia na kuingia ndani ya kanisa. Lakini ikiwa ya kwamba tutaweza kujitumia na ubinafsi, hata utumie mafungu namna gani, hata huyu uwe na ujuzi wa namna gani, wewe binafsi huwezi kuokoa mtu hata mmoja. Kulingana na mashauri ambao Paulo anapeana hapa, anasema ya kwamba lakini 24, kuna mtu anataka asome. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa ugomvi. Tena haimpasi mtu wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Utaratibu mzuri sana. Mtu wa Mungu si ya kwamba uweze kupigania ama kupigana na watu. Ni lazima uwe mnyenyekevu. Na hata kama mtu ni, kwa sababu kuna watu hata hawasikizi watu, unakuta ya kwamba hata mtu hakupi nafasi, nyamaza tu. Na pia wakati ambao unaongea na mtu, pia uwe na maombi moyo moyo, kimoyo moyo, ili mtu aweze Mungu aweze kukupea ile nini nguvu na uwezo na hekima ya kuongea na yule mtu, kwa sababu watu wote hawafanani. Na ikiwa ya kwamba utamtegemea Mungu, ni hakika ya kwamba yule mtu atapata ukombozi kama ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Nashukuru sana ndugu, nashukuru kwa kile ambacho umeongezea. Unajua pia katika hizi mihadhara kuna kuanga na a strange form of excitement. Excitement inaitwa msisimko tofauti kabisa. Huwa inachemsha watu. Unasikia hata point ikitoka pale fulani wanasema hey, wanashangilia.
Hadi iko na polisi.
Hadi polisi wanachunga.
Najua dakika ngapi? Unajua Waislamu ni binadamu ambao si wamekombolewa na damu ya Yesu. Wanastahili kufikiwa in the same way binadamu yeyote yule pia anafanywa nini? Anafikiwa. And I believe njia ya Yesu ikitumika watasaidika pakubwa sana. Yes, Mungu.
Nilikuwa nataka kuongezea ni juu ya debate.
Yes.
Wengi wote, yani wengi wale ambao wameweza kujifundisha ukweli kupitia debate wanapata the same same spirit
Wanapata the same spirit.
ya kufundisha.
Mm-hmm.
So waenda kufundisha, sitataja mhubiri mmoja, tuseme mhubiri X, wanajua anagonga, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wakienda kufundisha huwa anafundisha na the same same what?
Mm-hmm.
Same same spirit. Na wengi ambao wamekuwa wanafuatilia debate, unapata ama wanategemea huyo mtu fulani, wacha niingie kwa YouTube channel Y nijue sasa wametoa debate nyingine gani gani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa inafanya akili za watu zinakuwa narrow na maana basi hawawezi kujichunguzia katika Biblia. Inaweza kuwa naongelea subject ya one true God only, lakini kuna kweli zingine katika Biblia wanafaa wapate nini? Wapate kujua. So hapo inakuwa na changamoto. Ile ingine kwa nataka niseme kuhusu hizo makundi mingi na ambayo imekuwa. Unaona, ndio unaweza pata kikundi kinasema watu wanafundisha one true God, lakini ukipata upande mwingine kuna mafundisho ingine ambayo inapinga nini? Inapinga ukweli wa Biblia. Ni kama kuna moja inaitwa 2520, hiyo si ya kweli. Na pia unapata sasa, unajua mtu sasa anasema anashikilia one true God, si ndio? Lakini sasa ameenda akafundisha uongo mwingine. Hakuna venye tunasema mtu kama huyo ameongozwa na nani? Na Mungu. Ni kama venye sasa umekuwa ukieleza huyo mchungaji David, sawa?
Mm-hmm.
Penye aliamka asubuhi fulani akaanza kurarua Uriah Smith.
Mm-hmm.
Anasema Uriah Smith alifanya makosa. Na anasema hata kama hii kitabu si ndani ya Revelation, yaani this is God helping hand, hivyo ndio roho ya nabii inasema. Yaani mkono wa Mungu na ambayo unafaa utuongoze sasa kuelewa unabii, anapinga. Sasa tukienda kwa maneno inaitwa ya Eastern question ambayo tunajua sasa hiyo ni mahali Mungu ametupea canvas, tutajua sasa the close of probation. Anasema eti Uriah Smith hapo ni kama alipotoka, yaani anamrarua mrarua kabisa kama mtoto. Yaani niliangalia nikasema huyu jamaa hata amepagawa na mapepo. Alafu uniambie eti kwa sababu jamaa huyo tumesema ni mchungaji David, nimetumia X, Y vitu kama hivyo, sawa? Siwezi taja mtu. Na hata kama ni kikundi siwezi taja kikundi, huwa natumia hivyo. Uniambie eti kwa sababu anasema anabelieve one true God, uende ukapatane na mtu kama huyo anapinga ukweli mwingine wa Biblia. Wewe ukienda hapo hivyo utakuwa umepotea. So shetani venye umesema lazima hata yeye anainua nini revival ingine inaonekana ni ukweli, lakini ndani yake si ya nini, si ya ukweli. Tunafaa kuwa waangalifu sana tunapokuwa mambo ya dini. Unafaa kujichunguzia na kuwe mwaminifu. Ninapokuwa nikiangalia kwa undani mambo kama hii, kama kuna jambo mimi siwezi taka ni kukuwa brainwash. Nilijiamulia kabla sana nijuane na watu ambao wanafuata ukweli. Pesa kama ni pesa yako, hiyo pesa wewe tumia, sawa, lakini usipee mtu ambaye anasema anakudanganya, sawa. Kama uko na pesa yako, hiyo pesa hatafanya nini? Afanye utumie. Lakini inafaa sasa usaidie, yani utoe usaidizi wako katika mahali unaona hii ni huduma ya nini? Ya kweli. Most of hizo reformation zinaendelea zimeongozwa na selfishness mingi, lakini kwa wale ambao watajua ukweli hata kama wako mbali na wakuwa waaminifu na wakuwa wataka kufundishwa katika shule ya Kristo, mimi naona pale mwisho Mungu huenda atakuja aunganishe wale watu ambao ni waaminifu, yaani ile kundi yake ya 144, lakini itakuwa ni huko mbali sana. Kweli sisi unafaa kuwa unaangalia katika level yako, umeshikilia ukweli wote kwa uaminifu wako kiasi ya kwamba kama venye John alikuwa in the island of Patmos. Sasa hii mimi nikiambiwa wewe enda huko Katari ukakae huko, si ndio? Kwa pekee, si ndio? Utashikilia ukweli uko ukiwa pekee, ama wewe unashikilia kwa sababu kuna mahali mnapatana? Tukuwe waaminifu katika ukweli, tujichunguzie, alafu tusifuate nini? Tusifuate misisimuko na ambayo huenda itakuja kutupoteza.
Sawa sawa, ninashukuru sana. Nadhani mtu wa mwisho atakuwa Bashir, lakini ngoja kwanza ni comment. Najua nimeshangaa sana ndugu yangu Muo kutoka Makueni alisikia the same thing pia mimi nilisikia, na nimeshangaa pia kwamba ameona kitu ambacho pia mimi nimefanya nini. Mara nyingi converts wa walimu wa mihadhara wako na hiyo tendency ya roho ya nini,
Ya mwalimu wao.
hiyo kuna kanisa moja iko sehemu fulani, baada ya kupokea ukweli, nadhani walibatiza watu 69, it was around there. Na after kubatiza watu hiyo 69, si watu wakawachwa wawe wanajifunza wenyewe. Sasa these new converts, the only mode of teaching walikuwa wanajua ni mambo na debate. Asubuhi saa 3 wanaketi chini, wanaanza kusema wewe utakuwa namna gani, wanapanga watu wa nini, hoja. So ibada ikakuwa ni hoja, na unajua suala la hoja kuna ushindani kuna nini? So washiriki waligongana hivi, na hiyo kanisa ilifungwa baada ya sijui mwezi mmoja ama nini. Maana the whole Sabbath ni kufanya nini? Kupambana, kupambana, kutupiana hoja, and the church died naturally in that way because si unajua, si mtoto anafuata tabia nani ya baba yake, like son like who? Father. Ndugu Bashir,
Asante sana. Ningependa tu nielezewe vizuri kidogo, maana kuhusu kuhubiri ama kupeleka ujumbe ili watu wengi wajue ukweli. Kweli kabisa, debate sio mzuri. Sasa kwa mfano, watu wakikuja wahubiri hii area, natoa tu mfano, wanahubiri hii area lakini wanahubiri uongo. Sisi kama kanisa na watu wameshika hiyo uongo, si tunafaa tupange mkutano wa Injili tuwahubirie ukweli. Vile vile mahubiri leo amekuwa mepesi, kwa sababu pengine ukienda kwa YouTube utapata mahubiri pale ndani, na pengine kidogo naweza kuwa tofauti, lakini siko ubaya. Kwa mfano, tungesema kuna mtu alikuwa anakatakata uria, si tunaambiwa katika Isaia 58, piga kelele usifanye nini, wache. Si ni vizuri kama inawezekana na sisi tusimame katika hiyo platform tuonyeshe watu ukweli. Huyu mtumishi alitumia njia hii pale, lakini sio hivyo. Maana akiongea uongo na sisi turudi tunyamaze, si uongo ndio tu itaonekana ni ukweli. Maana hakuna mtu alisimama fanya nini ukweli, isipokuwa uongo ambao amefanya nini. Kwa hivyo hapo sijui tunaweza weka hapo, kwa sababu mtu akihubiri uongo hapa, huenda tunaweza panga kuhubiri ukweli ili watu wajue ukweli, wachague kati ya ukweli na uongo. Na siongei maneno ya debate, yaani unaonyesha watu ukweli, hii sio ukweli, hii ni uongo, hii ni ukweli. Kwa mfano, huwa tunasema
Sawa, nashukuru kwa hilo ongezeo. Ningependa nimalizie nikisema kwamba kama kanisa tuko na jukumu la kupeleka ujumbe, na ningependa nirudia kwamba tunatakiwa kuwa aggressive. Si tunaona walimu wa uongo wa very aggressive katika kueneza uongo wao. We also need to be aggressive katika kupeleka nini? Ukweli. Na viongozi wakiitisha contribution za kufanya crusade, let us support it generously. Wakati tuko na muda na wakati bado mlango wa rehema umefunguliwa, tupeleke ukweli. Nimesikia mwito kutoka watu wa sijui ni kwenye akina Mbambu wanaishi. Si mnataka crusade huko? Yes, akina Mbambu wanataka crusade. And we can help out on that kwa kuchangisha ujumbe upeleke wapi? Akina Mbambu kweli ufike hapo. And there is a way in which truth can be presented bila kuinclude personality controversies. Ile yenye inaweza sema kwamba Musau jana alikuja akasema hivi, kweli ni hivi. I can present the truth ambayo it opposes the error of Musau without actually mentioning who Musau. Na Musau pia hatakuwa na hiyo msukumo wa kuja kunitolea video nyingine ya kusema majibu kwa ndugu nani. So kwa mfano nilitoa video, there is a video in YouTube ya SDCR kuhusu Daniel and the Revelation. Kwenye hiyo video nilifundisha vizuri sana mbona tunapaswa kukisoma kitabu gani? Daniel and the Revelation. Lakini I never mentioned any personality. Kuna mtu kweli alinitengenezea video, lakini I presented the truth about Daniel and the Revelation 144,000 na Eastern question in that video, and no one produced a video directed towards me because it was neutral in nature. Yeah, and there is need pia kuinvest kwa media. Sijui kama mnanielewa. Yeah? There is need, that is a conversation ambayo we need to have it. Ndugu Moses, time imeisha, so wakati mwingine utakuwa na muda. So
Makambi inaisha leo.
haishi leo, lakini muda wangu umeisha na nimepitisha by 2 minutes, sitaki kuenda sana.
Mruhusu tu aongee.
Kwa tu swali moja.
Sawa.
Eh?
Sawa, ndugu Andras.
Sasa si tunatetea watu wa mihadhara, sababu kama maandiko imesema hizo nini debate ni mbaya, tunafuata tu hivyo basi. Sasa kama Nixon, wewe unaweza hubiri mahubiri yako yenye umehubiri, na mimi nione hizo mahubiri haiendani kulingana na maandiko, zinafanya mimi nikwambie hapa hivi umehubiri, hapa hivi ni kinyume. Sasa mimi nasema tu hiyo ya labda ni kujibu na jibu mtu ya uzuri, sababu sasa kama wewe nimeona labda unafundisha Trinity na Trinity hakuna ninyamaze, na nimeona hivyo, na wewe ni rafiki yangu, sasa mimi sinakuja kuulizwa hiyo. Sasa ni moja. Swali lingine yenye nauliza, lazima nini? Lazima kama Roho wa Mungu ananitumia, lazima mambo yangu yote niongee kwa upole, kaa nimenyenyekea tu. Mfano mzuri, wakati Nehemia alikuwa anang'oa watu nywele wanaharibu Sabato, alikuwa anatumia Roho wa Mungu ama wa Shetani aking'oa watu nywele? Alikuwa anawahubiria pole pole kwa upole, lakini aliwang'oa nywele. Saa zingine Roho wa Mungu anaweza kuingia, unapata unakemea dhambi, unaikemea kabisa, kuikemea, na bado Mungu ako na wewe.
Sawa. Babu, kuna hiyo basi ulikuwa umesoma ilikuwa gani?
Ni Timotheo wa pili 2:24.
24. Kuna hiyo point ilikuwa inasema tena haipaswi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana. Kwa Kiingereza nitasoma kwa Kiingereza, kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu. And the servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, Apt to teach and patient. So, na Biblia inatumia kwamba the servant of the Lord must not strive. He is to be what? Gentle. Yesu anasema jifunzeni kwangu, yeye ni akoje?
Mpole na mnyenyekevu wa roho, mnyenyekevu
Yesu ni mpole na nini? Mnyenyekevu. Na sisi wote tumeitwa tuwe wapole na nini?
na wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Hata wakati tunapambana na fundisho potofu, lazima tuensure kwamba tuko na hiyo roho ya nani? Ya Yesu when dealing with all forms of error. Unajua hata Nehemiah akichuna sijui nywele ama nini, he was gentle and he was doing it in the spirit of Christ.
Nataka kuongeza kitu niseme ya kwamba kuna wakati ule wa zamani ya kwamba mtu akinunua mzigo na yeye atolewe mzigo, ulikuwa wakati wa Nehemia, lakini Yesu Kristo alikuja akasema ya kwamba njooni kwangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole wa roho. Hiyo ndio roho ambayo tunafuata, sio ile ya Agano la Kale, tunafuata Agano Jipya na unyenyekevu.
Sawa sawa. Nashukuru kwa kile ndugu ametueleza. Ninaomba tumalizie hapo. Na fadhili zako tunakushukuru kwa kile ambacho umetufunza siku ya leo. Tunakuomba utuwezeshe tuweze kufanya kazi yako kwa bidii zaidi. Tunakuomba utuwezeshe tuwe aggressive katika kazi ya uinjilisti. Tunakuomba utuwezeshe kuiga tabia ya mwanako Yesu Kristo ambaye alikuwa mpole na mnyenyekevu. Tunaomba utuwezeshe kupeleka ujumbe wako katika roho wako,